Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Na mkono mmoja wa serikali ni mahakama, mwingine ni serikali kuu ile tunaita executive, na watatu ni bunge. Na mikono hii mitatu ama mihimili hii mitatu ni muhimu, lakini kila moja una uhuru wake. Kwa mfano, hakuna vile executive inafaa kuingilia majukumu ya mahakama, na hakuna vile mahakama inafaa kutatiza shughuli za serikali kuu, na vile vile bunge linafaa kuwa na majukumu yake. Kwa hivyo unapoona jaji mkuu David Maraga akilalamika, kuna jambo, na jambo lenyewe linafaa tuliangalie beyond mkwaruzano wake na Rais Uhuru Kenyatta. Wanaweza kuwa wana masuala yao binafsi, wanaweza kuwa wanatofautiana kwa njia moja au nyingine kisera, policy. Lakini ukumbuke mahakama, kunapokuwa na matatizo pale mahakamani, utendakazi wa mahakama unapotatizika, ni kumaanisha mimi na wewe hatutapata haki. Jana niliangalia takwimu ambazo zinaonyesha kuna mrundiko wa kesi. Jana akatoa mfano mzuri sana Jaji Mkuu David Maraga kwamba ukiwasilisha kesi ya shamba, unajua kesi nyingi ambazo ziko mahakamani ni za shamba. Oh, Lincoln ng'ombe zake zimeingia kwa shamba langu. Oh, Vincent mpaka wake wanazozana na Jamila. Kesi nyingi sana ziko pale mahakamani kwa sababu ya matatizo ya shamba. Anasema ukiwasilisha kesi yako leo, itaanza si kutatuliwa, itaanza kusikizwa mwaka 2022. Na labda shamba hilo unataka kulitumia kuchukua mkopo kwenye benki. Ni kumaanisha ile biashara ambayo ulikuwa unataka kufungua ama ile kazi ulikuwa unataka kufanya na huo mkopo haitafanyika. Kwa hivyo lazima tuangalie haya mambo. Unaposikia kuna kesi 16,000 ambazo zinasubiri kutatuliwa na majaji kama 13 hivi, ni kumaanisha kuna tatizo. Yes, kuna haki kwamba rais auliza maswali kuhusu baadhi ya wale ambao wanapendekezwa kuteuliwa kama majaji. Kuna haki, kwa sababu sio vizuri tena kuwa na majaji ambao wana dosari. Kwa sababu pia ukumbuke utaratibu wa kumuondoa jaji ni mrefu sana. Huwezi kumuondoa, huwezi kumfuta jaji tu. Kwa hivyo unapomteua lazima uhakikishe jaji A, B, C, D ni mtu ambaye ana maadili, ni mtu ambaye kama kuna maswali ambayo ameulizwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini, na DCI na kitengo cha ujasusi nchini NIS, kama kuna maswali ambayo yameulizwa, wacha hayo majibu yapatikane kwanza kabla ya uteuzi. Lakini at the same time rais pia asitatize shughuli za mahakama kwa makusudi. Kwa hivyo wawili hawa waelewane, na wasipoelewana anayeumia zaidi ni mwananchi wa kawaida anayetafuta haki.
Na afisi ya CJ, jaji mkuu, sio afisi hivi hivi, ni afisi nzito sana. Na CJ akizungumza anasikizwa. Na ukimsikia CJ anasema hata kumwona rais ameshindwa, hilo ni jambo ambalo linaibua maswali mengi. Ni kama mtu amekuja kwako mlangoni, amegonga, amegonga na hafunguliwi. Na yule ni Chief Justice wa taifa hili la Kenya, anasimamia judiciary, idara ya mahakama nzima. Na Gachuri ameelezea umuhimu wa idara ya mahakama kwetu sisi sote wananchi na pia serikali. Na akisema kwamba amegonga, amegonga, ameshindwa kufunguliwa mlango, hapo yanatutia sisi wasiwasi. Na usisahau kwamba hafla ya jana ilikuwa anatangaza pia kwamba wameanza open courts country, operations country, shughuli zimeanza sasa kwa njia moja au nyingine kwa kawaida katika mahakama zetu, kwa sababu usisahau tangu kuibuka kwa janga la COVID-19 kesi zimekuwa zikisikizwa mtandaoni. Sasa alikuwa anasema kwamba tunaanza kuwa na open cases, ni jambo bora. Lakini ukimsikia analalamika hivyo inamaanisha kwamba ni haki watu wananyimwa. Gachuri amesema kwamba tunakimbilia kule kwa sababu ya haki, na watu wengi wamekosa haki yao kwa sababu ya masuala kama haya. Lakini jambo lingine ambalo alilizungumzia pia lilinishangaza ni kuwa serikali imekuwa ikipuuza maagizo ya mahakama ama amri za mahakama. Katika mojawapo ya mambo ambayo watu wengi wanaelekea mahakamani wakidai haki, unasikia mtu amelipwa damages ya kiasi fulani cha hela, pesa ambazo anapaswa kulipwa pengine na serikali. Jana Jaji Mkuu Maraga anasema zile damages ambazo watu wanafaa kuwa wamelipwa na serikali baada ya amri ya uamuzi wa mahakama inafikia takriban shilingi bilioni 1. Wewe pengine ulikuwa na kesi ambapo ulidhulumiwa na serikali kwa njia moja au nyingine, kesi ikadrag mahakamani, ikiendelea, ikatatuliwa, ikasemekana upewe milioni zako 2. Unasubiri bado hizo hela hazijakufikia.
Anasema Wakenya ambao wanahitaji hiyo compensation kutoka kwa serikali, baadhi yao wakiwa ni accident victims, wengine wakiwa ni land disputes, wameshindwa kupata ile afueni licha ya kuwa serikali, mahakama imeamuru serikali ilipe. Kuna instances kadhaa ambazo tutazitaja sisi katika kipindi hiki ambapo amri ya mahakama imepuuzwa. Sasa kama serikali haisikizi amri ya mahakama, sisi kama Wakenya tunapaswa kufanya nini? Gachuri amezungumzia backlog of cases. Anasema katika mahakama ya Environment and Land kuna judges 33 tu. Kesi ambazo wanapaswa kusikiza ni zaidi ya 16,000. Katika mahakama ya rufaa, yani appeal, majaji ni 15 na kesi ni zaidi ya 7,000. Katika mahakama ya Employment na Labor majaji ni 12, kesi ni zaidi ya 13,000. Watu wataenda wapi? Na unakumbuka mapema mwaka huu wakati ambapo akitoa State of the Judiciary Report, yule jaji mkuu David Maraga alizungumzia jinsi bajeti ilivyopunguzwa na waathiri wao. Amezungumzia the state of some of the courts ambazo hata watu mahali pa kukaa hawana.
Mimi nauliza na Jamila ameleta ile hoja, nikauliza hivi ni vitengo vya serikali, you know the top organs. We are talking about Chief Justice, Rais wa Kenya. Ni kama tunaangalia kwamba kamanda, wale wanasimamia ujasusi, vikosi vyetu na kadhalika. Wakitaka kuongea na rais, I thought it should be like an emergency. It should be like urgent. Mimi nauliza tu, ikiwa rais ameletewa list, si anachukua simu anaambia Maraga, mzee, njoo tuongee.
Ambaye ni mwenyekiti wa JSC.
Yeah, hebu njoo tuongee. Akuja seme kwa hakika naona hapa kuna hii, kuna hii, kuna hii, ndio hivi na hivi nitasoma speech kesho, lakini jua mimi niko yani, I'm just wondering wakati Maraga anasema I have tried, nimejaribu kubook appointment na kadhalika. What is so difficult kwa rais kumwambia Maraga, me I have this problem with this list?
Kwanza na hapo ndipo tulianzia, ni kumaanisha kuna tatizo fulani pale, kuna uhusiano ambao umedorora.
Shida nini?
Kwa sababu kungelikuwa na uhusiano mzuri, haya matatizo labda hata hayangekuwa paruanja, hayangekuwa in public. Ni mara ngapi tumemwona spika wa bunge la kitaifa akifika pale Ikulu kushauriana na rais? Hata spika wa seneti unaona wanashauriana. Na kwa nini basi Chief Justice hawezi kumuaccess rais ili washauriane? Ni kumaanisha kuna matatizo ya kiuhusiano pale. Ni bayana, it's open kwamba pale kuna communication breakdown na pia kuna personality breakdown. Kwa sababu kama unajua executive ambayo inasimamiwa na rais haiwezi kufanya kazi bila mahakama, kwa sababu kutakuwa na dispute kati ya watu binafsi, raia wa kawaida na serikali. Dispute zenyewe zinasuluhishwa mahakamani. Mahakama haina ile tunaita financial independence, inategemea ufadhili kutoka kwa serikali kuu, sawa na vitengo vingine vya serikali. Na kuna uwezekano wa jaji mkuu kufika pale kwa rais akamwambia, sisi tuna mapendekezo haya, tuna mipango hii na tungehitaji kiasi fulani cha pesa. Wajadiliane hata kabla haya maswali hayajafika kwenye bajeti, kuna uwezekano wa majadiliano. Lakini unapoona tumefika hapa mpaka jaji mkuu anasema mimi siwezi kumfikia rais, ni kumaanisha kuna breakdown kubwa sana ya uhusiano na vile vile ya kimawazo. Na ni rahisi pia kuangalia ambapo mtafaruku huu unatoka. Kumbuka 2017 kuna jaji mkuu na majaji wengine walibatilisha uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta na ikalazimu tufanye uchaguzi kwa mara ya pili.
We shall revisit.
Hiyo relationship strain imetoka hapo. Na lastly pia ukumbuke muhula wa jaji mkuu David Maraga uko ukingoni, kwa sababu tuseme kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu atakuwa anaingia terminal leave, kwa sababu early next year term yake inakamilika. Kwa hivyo kuna mambo fulani labda ambayo angetaka kuyafanya kabla ya kuondoka kwake, lakini maybe amekuwa frustrated, na ndio sababu sasa unamuona akijitokeza kusema haya mambo bayana.
Wakati alikuwa anaapishwa kwenye wadhifa huu akichukua mahala pake Willy Mutunga, miongoni mwa masuala ambayo aliyazungumzia kwa kina ni kwamba kwanza ataweza kukabiliana vilivyo na mrundiko wa kesi mahakamani. Pili, akasema ataendeleza jitihada za mtangulizi wake Willy Mutunga katika ujenzi wa mahakama katika sehemu tofauti tofauti hapa nchini, ndipo mwananchi apate kufikiwa na haki. Kwa hivyo kile ambacho tunakiona sasa hivi ni kwamba David Maraga anapoondoka mamlakani, anapokaribia ukingoni, anaona Rais Uhuru Kenyatta ni kama ana Anajaribu kuhujumu ajenda yake ama legacy ambayo angependa kukumbukiwa. Naye Rais Uhuru Kenyatta pia amekuwa akisema mara si moja kwamba wakati mwingine kuna sera ambazo anataka kuzitekeleza, lakini idara ya mahakama inakuwa ndio kikwazo. Kumbuka wakati ambapo tulikuwa na State of Judiciary tarehe 23 mwezi wa Januari mwaka huu, wakati ambapo tulikuwa tunatathmini hali ilivyo katika upatikanaji wa haki na pia hali ya idara ya mahakama hapa nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba yeye afisi yake kuu executive haingependa kutatiza independence ama uhuru wa tanzu lolote lile.
There should be no debate